Kisugu, mchezo wenu na Azam FC umeuonaje? Mchezo mzuri ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana.
Mchezo utakuwa na ushindani mkubwa, mchezo utakuwa na ushindani mkubwa, lakini ni moja ambao Azam ni moja ya timu ambayo inaonyesha ushindani mkubwa katika kupambana. Kimsingi niwapongeze, kwanza niwapongeze watu ambao wamesimamisha nembo ya Azam Football Club. Kakaangu Popati amefanya kazi kubwa. Tajiri wetu Yusuf Bakhresa anafanya kazi nzuri, anasimamisha timu. Kwa hiyo unapokwenda kuzungumzia Azam, unazungumzia timu ambayo yenye ushindani mkubwa, unakwenda kuzungumzia timu ambayo inapenda kushindana, lakini Azam wanajua wao wenyewe wanapokuja kwenye pitch ya mita 100 wanakuja kucheza na Simba Sports, timu ambayo ina mipango, ina mikakati kuona mwaka huu namna ambavyo wanaweza kuchukua ubingwa wa NBC. Lakini naamini mechi itakuwa nzuri, mechi itakuwa kuvutia. Kila mmoja mimi nafikiri kwamba akiangalia hiyo mechi atapata nafasi ya kuenjoy na ataona mechi ya kweli inachezwa, na naamini dakika 90 zitakwenda kuamua.
Taarifa ya kuhamishwa mchezo kutoka kwenye dimba la KMC kuja kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa ni mapendekezo ya Simba, bodi ya ligi au ni kwanza nyinyi kwa mashabiki mlipokea?
Kwanza nimepokea vizuri kwa sababu kwamba tunaamini kwamba unapokwenda kuzungumzia uwanja wa Benjamin Mkapa ndio uwanja bora na uwanja mkubwa hivi sasa katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapokwenda kuzungumzia mechi ya Simba na Azam, unakwenda kuzungumzia mechi kubwa ambaye kila mmoja anatamani kwenda kuiona hiyo mechi. Kuna watu aina mbili au aina tatu wanataka kuona hiyo mechi. Kwanza watu wa football wanapenda kwenda katika viwanja ambavyo wamekaa wametulia, wanaenjoy hiyo mechi. Kwa hiyo uwanja wa Benjamin Mkapa mimi nafikiri ilikuwa sehemu sahihi. Kwa hiyo nani aliyeomba? Kimsingi kwamba mimi naamini kwamba viongozi wa klabu ya Simba walipambana kupeleka maombi kwa bodi ya ligi, bodi ya ligi kwa kubalia, kwa sababu unajua mchezo mkubwa kama ule unahitaji sehemu ambapo kila mmoja anaweza kukaa kwa vizuri akaangalia mchezo kwa kuenjoy. Uwanja wa Benjamin Mkapa ni uwanja uliokuwa bora. Kwangu mimi nimefurahi na napongeza bodi ya ligi, nawapongeza klabu ya Simba, nawapongeza Azam kwa kukubaliana kwa pamoja kuhamisha mechi kuipeleka KMC. Kwa sababu ile mechi ungepeleka katika uwanja wa KMC, idadi ingeingia watazamaji katika uwanja wa KMC hawazidi watu 4,000. Mechi ya Simba na Azam wanapokwenda kucheza, tunatarajia kiwango cha chini kabisa kuona mashabiki zaidi ya 35,000 mpaka 40,000. Maana yake kuna baadhi ya mashabiki wengine wangenyimwa fursa kwenda kushuhudia live, kwenda uwanjani kushuhudia timu yao, kwa maana walitakiwa kubaki tu katika mambo ya television. Lakini kikubwa tuwapongeze. Kwa hiyo mechi kupelekwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, sisi kama mashabiki wa Simba tumefurahi na tumewapongeza wale wote ambao waliofanya juhudi kuhakikisha mechi inakwenda kucheza Benjamin Mkapa. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wa Simba, kazi kwetu kwenda kununua tiketi 5,000 10,000, kwenda kukutana katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kwenda kuangalia mechi ya kweli, kwenda kuangalia mechi ya ushindani, kwenda kuangalia mechi ambayo kila mtazamaji anajua dakika 90 ndio zinakwenda kuamua nani anakwenda kuchukua pointi 3. Sio mechi zile ambazo mtu anatoka mindset anajua kabisa leo fulani anakwenda fanyaje, kwenda kufunga.
Kabla tujaja kuna mechi zile, mechi hizo ambazo unazisema, Legend Amri Kiemba alinukuliwa na vyombo vingi vya habari na ikawa gumzo mpaka Sabti Zakaria Zaka za kazi ikabidi atoe kauli na yeye kwa upande wake. Kiemba alisema hata alipokuwa akicheza Azam, maandalizi ya mchezo wa Azam na Simba yanakuwa kama wanakwenda kucheza na Ken Gold, lakini maandalizi ya mchezo wa Azam na Yanga ni maandalizi makubwa mno. Lakini hapo unasema watu wanakwenda kushuhudia mechi kweli kweli, sio kama hizo mechi unazosema wewe.
Mimi nafikiri hilo swali limeshaulizwa na majibu yameshatolewa, mimi sina sababu ya kuzungumza tena. Kiemba kweli alizungumza, Zaka za kazi akaja akajibu. Mimi sina majibu zaidi ya kujibu aliyejibu Zaka za kazi.
Sasa basi tunaongea na wewe Kisugu.
Majibu yangu mimi ndo yale yale. Japokuwa kuna neno ameliongeza Zaka za kazi kumwambia Amri Kiemba, mdogo wangu umeongopa.
Majibu yako sasa.
Kwa umri wa Zaka za kazi kumwambia mdogo wangu umeongopa yuko sahihi. Mimi siwezi kumwambia kwamba ndugu yangu Amri Kiemba umeongopa, isipokuwa nitawaambia kwamba Amri Kiemba aliteleza katika hilo. Kimsingi football inaongozwa na takwimu. Alichojibu Zaka za kazi ni takwimu. Mimi niliamini na kukaa kufikiria, kutega masikio yangu, nikaamini nitamsikia ndugu yangu Amri Kiemba anakwenda kumwambia Zaka za kazi umedanganya umma. Maana yake alichozungumza Zaka za kazi ni za kweli, na ndio maana Amri Kiemba amekaa kimya. Ukirudi kwenye data sahihi, hakuna sehemu inapoonyesha kwamba Simba ni tawi la nani? La Azam. Zaka anakwenda kutoa historia ya kweli. 2012 mpaka 2013 kwenda 2014 Simba hajapata matokeo mazuri dhidi ya Azam Football Club. Lakini hata hivyo leo tawi maana yake ni kumsaidia huyu ambaye mwenzako ili aweze kwenda.
Sisi Simba Sports, kama mtakumbuka, kuna mechi Dar es Salaam Young Africans anacheza na Azam pale katika uwanja Benjamin Mkapa, mvua inanyesha. Simba hiyo mechi inatakiwa Azam atakapopata matokeo, maana yake Simba anakwenda kufanyaje? Anakwenda nafasi ya pili, anakwenda kuwakilisha Champions League. Mlisho Alfani Ngasa alikuwa kuna mchezaji yule anaitwa nani yule? Brazil, anakwenda kumkataza asipige faulo. Lakini ukiachia hilo, mwaka majuzi tu waandishi wa habari mlikuwa mashahidi, tulikuwa wote Lindi, Simba anakosa kwenda nusu fainali ya kombe la Azam Federation Cup, anafungwa na Azam Football Club Mtwara. Vipi? Neno la tawi linatoka wapi? Hizi ni propaganda zinatengenezwa baadhi ya watu na waandishi ili kutupa sisi Simba kuona namna ambavyo tunakwenda kucheza mechi nyepesi. Brother, ni mechi pekee inaitwa dabi ya Mzizima. Nini maana kuitwa dabi ya Mzizima?
Tufafanulie.
Yaani ukiachia mechi yenye upinzani mkali Dar es Salaam Young Africa na Simba Sports, unafuatia Azam na Simba. Na ndio maana nyinyi waandishi wa habari leo mnasema kwamba dabi ya Mzizima, Azam na nani? Na Simba. Maana yake mnajua ni mechi ambayo yenye upinzani mkubwa. Kwa hiyo mimi ninachoamini Azam sio tawi la Simba Sports.
Kwani issue ya matawi kuna timu zingine zina matawi?
Sasa wewe uliosema, wewe ndio uliuliza issue ya matawi hakuna, ila kuna baadhi ya timu zipo katika mfumo wa baba mmoja mama mmoja. Na siku zote familia ikikaa lazima inaangalia nani kwenye familia atuongoze, ili kuna namna ambayo kila jambo linakwenda vizuri, kila jambo linakwenda sawa sawa. Juzi sisi tulikuwa na shida kwenye familia. Familia ilipokaa ikaenda ikachanga, lakini ikamteua mtu mmoja baada ya kumwona huyu ana busara na hekima, nenda akatuwakilishe. Kwa hiyo wale wa familia moja kuna muda wanakaa kwa pamoja, wanakaa wanazungumza, wanamtuma mmoja kwenda kuwakilisha katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Wewe unauliza matawi, yapo shehe, ndo hayo. Wewe hujui kuna timu sasa hivi sita kila zikikaa nembo yake 3000 tu. Hujui?
Kuna timu?
Kuna timu kila zikicheza nembo zao zina 3000 tu, hujui? Rashid, acha, acha, acha. Msitaki kututoa katika reli kwa sababu mna madhumuni yenu katika hicho ambacho mnachokifanya. Lakini football ya Tanzania inaharibiwa, mnakaa kimya. Lakini hiki ambacho mnachokushabikia, kuna muda hata nyinyi waandishi wa habari kazi mtakosa, kwa sababu football ikishuka hakuna mtu atakayeongea kwenye media.
Kipi sasa Kisugu?
Football ikishuka, historia kwenye mpira inakuwa haipo. Maana yake football itakuwa imefanyaje? Imeshuka. Nyinyi waandishi wa habari leo mnatengeneza principle, mnacheza kama na nyani, lakini iko siku mtavuna mabua.
Sasa kivipi sasa? Yaani maana hapo unamaanisha nini Kisugu?
Iko siku mtavuna mabua.
Sawa, una maana gani?
Waandishi hamjui ligi gani duniani inaendeshwa kwa namna ambavyo baadhi ya mambo sisi tunavyoendesha. Mimi najua mpira una sheria 17, lakini 99% mpira unasimamiwa na kanuni.
Sawa.
Lazima tutengeneze kanuni zitakazopelekea kuwa na ligi bora. Leo tumefikia katika ubora huu sio kwa kupigiwa kula. Sasa hatuwezi tukakaa kimya kusubiri baadhi ya kikundi cha watu fulani wanaamua makusudi kwa matakwa yao. Football ya Tanzania fanyeje? Ishuke. Nina ushahidi yoyote akitaka aje. Juzi timu moja imecheza jana na timu nyingine imecheza jana. Mchezaji wa timu A katika zile timu zilizokutana jana amezuiwa Dar es Salaam, aambie watu wanaumwa hali ya kuwa haumwi. Wewe unajua?
Hebu irudie kauli.
Acheni.
Irudie kauli yako.
Acheni unafiki. Acheni uzandiki.
Yaani unauzungumzia,
Acheni uzalimu. Twendeni tukatoe jasho na damu tuhakikishe ushindi wa kweli unafanyaje? Unapatikana.
umezungumzia mechi ya jana kwa maana kwamba unazungumzia
Wapo, yupo mchezaji, yupo. Yupo. Kama viongozi wa timu X wanajua na hii kauli wanaisikia wakibisha waje. Ni wape ushahidi kuna mchezaji kazuiwa anaambiwa anaumwa aliyakuwa haumwi.
hizo timu zilizocheza Kigoma.
Unasema wewe sasa.
Hizo timu zilizocheza Kigoma
Nimesema timu A na timu X. Waandishi semeni. Lakini nyinyi waandishi, mimi nitawasema kwa sababu hata Mungu alizungumza nanyi.
kwamba
Kisugu kwenye Biblia sijatajwa, lakini waandishi mmetajwa. Mungu anasema ole wao waandishi na Mafarisayo. Mimi ni manukuu, nani anakataa? Sio maneno yangu. Mkinichukia bure tu waandishi wa habari. Mungu aliwajua kwamba nyinyi nyekundu mtakuja kusema nyeupe. Leo nyekundu kweli mnasema nyeupe. Ligi ya Tanzania inaharibiwa, nyinyi hamtaki kusema na vipaza vyenu sauti.
Kisugu nyekundu tunaisema nyeupe, mfano mchezo wa Mashujaa na Yanga. Yanga 5 Mashujaa 0. Unaweza kubadilisha useme Yanga 0 Mashujaa 5.
Huwezi kubadilisha. Lakini kuna mtu, kuna binadamu, unajua hilo? Unajua?
Swali, kuna mtu na binadamu unajua?
Labda tufafanulie.
Wewe unajua hujui?
Mimi sijui. Nataka unipe elimu.
Yaani mwandishi mzima hajui kwamba kuna tofauti kubwa kati ya mtu na binadamu. Kwa hiyo waandishi lazima tufike mahala tushirikiane kwa pamoja kama Watanzania. Serikali hii chini ya mama yetu huyu, juhudi zinafanyika kuona football inachezwa, nanyi mmekuwa mashahidi waandishi, tumuunge mkono basi. Moja, kumuunga mkono rais wa jamhuri ni kukemea uzandiki unaofanyika na baadhi ya watu kwenye football.
Sasa
nyinyi mnajua kumuunga mkono katika yepi? Ni kukemea mabaya ambayo mnayoyaona. Wewe Rashidi, nina ushahidi goli alizofunga Yanga jana ulikuwa umeniambia kabla ya mpira, sema uongo nikupe ushahidi wako.